Hadithi ya Abi Huraira an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Mtume anatuambia kuna watu saba ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninapozungumzia kivuli hapa, si kivuli cha kawaida, ni kivuli cha mafanikio, ni kivuli cha rahma. Yeyote ambayo kwamba atakayejalia katika kivuli kama hiki atakuwa minal faizin, atakuwa amefaulu fi dunia wal akhirah, amefaulu hapa dunia na akhira, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kufaulu. Mashara hadhurun, Mtume akaanza kuwataja hawa watu ambao kwamba watakuwa katika kivuli. Akaanza mtu wa kwanza akasema nini? Al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi adala, kiongozi aliyokuwa mwadilifu. Hapa tunapozungumzia uadilifu, al-imamu hapa, al-ulama al-mufassirin wamefasiri kuwa si imamu tu peke yake, bora ni kiongozi. Wewe mfano unapokuwa na nyumba yako, wewe ni kiongozi, watu wengi wanakuangalia, watu wengi wanakutegemea. So wewe unapokuwa kiongozi lazima uwe mwadilifu. Kwa mfano, kwa nyumba yako watoto wanakuangalia wewe, baba utakapokosa uadilifu, moja kwa moja pia utakuwa umefundisha wale watoto mambo ambayo kwamba sio uadilifu. Mfano, unapotoka unaenda safarini, ukamwagiza mtoto wako, utakaporudi kuwa inshallah nitarudi na zawadi. Sasa watoto wakawa wanaangalia tu, baba atatokea wapi aje na zawadi. Sasa wewe utakapokosa kuja na ile zawadi, tayari ile adala umefanyaje, umeikoza. So alimamu adil, kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, kiongozi ambaye kwamba anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kiongozi tu, kiongozi ambaye kwamba ako tayari kufata awamiri Allah na ako tayari kukatazika na yale mambo ambayo kwamba anayakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni imamu, lazima imamu awe mwadilifu, kiongozi awe mtu ambaye kwamba anaangaliwa, kiongozi awe ni mtu ambaye kwamba